Shida yako ni nini?
Ndoto.
Unaota nini?
Naongea kwa ufupi.
Yeah.
Nilikuwa nafanya na shirika lingine la Mombasa Golf Club.
Yeah.
Mahali penye pesa.
Yeah, pesa.
Nilikuwa na pesa, nilikuwa nakaa kwa hii ghorofa iko hapa hii.
Hapo.
Hapa.
Twende.
Nilifanya kwa miaka 7. Alafu baadaye usiku mmoja nikaota ndoto. Nikaota na mamangu.
Akiwa wapi?
Mamangu alikufa.
Akakwambia nini?
Mimi nilimuona mbele yangu akiwa anaenda, mimi namfuata nyuma.
Kutoka hapo
Nikaenda kazini, nikawacha hiyo kazi.
ukafutwa ama ukawacha?
Nikawacha mwenyewe.
Mwenyewe?
Mwenyewe.
Umeenda sasa?
Nikakaa mwezi mmoja wa pili nikapata na shirika la KPA.
Kazi.
Pesa ikaongezeka. Nikahamia kwa self contained nyingine iko hapa. Kawa niko na pesa. Nikafanya miaka 10.
10.
10.
Twende.
Usiku mmoja mke wangu akawa mgonjwa. Akagonjeka wiki 3 hivi. Akawa hataki hospitali, anasema ni asubuhi asema si mgonjwa, jioni anakuwa mgonjwa. Siku moja nika design nimpeleke Aga Khan. Si nilikuwa na pesa.
Uko na pesa.
Nikampeleka Aga Khan.
Ni sawa, uko na pesa, sawa.
Nilikuwa na pesa.
Sawa, okay.
Tulipofika Aga Khan, daktari akampima. Akaniambia si mgonjwa.
Hey.
Alikuwa ni Msomali, alishangaa sana, akawa si mgonjwa. Akampatia tembe moja tu. Akameza, akamwambia nendeni nyumbani. Tukaja nyumbani. Hiyo siku hakuwa na joto, hakuwa mgonjwa. Yes. Asubuhi yake akawa amepoa.
Kutoka hapo
Mimi nilienda ulevi, nilikunywa sana hiyo siku.
ukagonga.
Nilikunywa sana, mimi huwa nakunywa.
Okay.
Nilikunywa sana. Baadaye na nikiendelea kunywa, yeah, nilikuwa na pesa,
Na uko na pesa, na uko na pesa. Sawa. No, ni sawa.
pesa ya kunywa si tatizo.
Si nimekwambia pesa si kitu. Utakuwa nazo na haiwezi kukuokoa. Ako na pesa.
Nikiendelea na ulevi wangu na maisha yangu, siku moja kama saa 11 hivi nilikuwa niko hapo nyumbani hapa kwangu, kukaja mama wawili hivi wanono hivi, wakagonga gate, nikafanya pazia nikatoka nje. Nikamwambia mke wangu usiende. Nilipoenda akaniambia wewe ni jirani, tulikuwa nataka tujuane, umekuja mpya hapa, nataka tujuane. Nikamwambia ngoja tafute siku tutajuana. Tulikaa kwa muda. Usiku mmoja nikaota na mama sasa live.
Mama yako.
Mamangu, cha sura simuoni, lakini nikiangalia ni mama.
Okay.
Akinionyesha mapeni, pesa, mapeni, pesa, maisha mazuri, pesa, mapeni, pesa.
Pesa.
Alafu baadaye ulikuwa na crusade.
Mimi na uko na pesa.
Wewe. Niko na pesa, nikasema nitaenda.
Sawa. Ehe, nikafanya crusade.
Nikaenda kwanza nikakunywa kidogo.
Ndio.
Alafu nikaenda kwa crusade yako. Ilikuwa somewhere town.
Sawa.
Yeah. Nilipomaliza ibada, ikawa ile steam ya pombe ikawa
Iko chuka. Sawa.
imeenda juu, imeenda juu.
Au imeenda juu. Sawa.
Ibada ikaisha. Bali tukaenda nyumbani. Nilifika nyumbani ilikuwa sina kiatu kimoja na sio kilipotea vipi.
Ujui.
Yeah.
Kutoka hapo sasa.
Sasa kutoka hapo ile kazi ikaleta shida. Kazi ikakatika ghafla. Asubuhi tu tukaambiwa kuna kazi.
Kwisha. Hakuna kazi. Ni ile kiatu moja. Ehe.
Sasa ile pesa yangu nikaendelea kutumia ile self contained, sasa nikaihama.
Ukaihama.
Kwa nalipa 25,000 kwa mwezi.
Ukaenda ya chini.
Nikaanza chini, nikahamia kwa room kingine pale juu.
Nikadogo.
Kale ka room nao kaanza kuleta matatizo, nikatoka hapo sasa. Until this moment nikaenda mahali pengine. Ile pesa yangu iko Mombasa Golf Club ni mingi sijalipa. Na kesi iko kotini. Kuna nyingine iko hapa kwa KPA nyingi na sijalipa, ni mingi.
Kanisa unaenda sasa.
Siendi kanisa, huwa nazua nagonga kidogo.
Hapa umekuja nini? Hapa umekuja nini?
Hapa.
Hapa.
Hapa kuja saa 12
Kufanya nini?
kwa ibada.
Umegonga.
Sijakunywa.
Touch. Kimbia. Kimbia haraka na mizigo. Wapi pesa? Wapi pesa? Leta pesa yake. Leta pesa. Achilia maisha yake. How many are you? How many? Wangapi? Yeah? Wangapi? Moja. Yeah? Unakuja saa ngapi? Yeah? Unakuja saa ngapi?
Usiku.
Usiku. Unampea nini?
Pesa.
Unampea? Ulichukua pesa yake? Ulikufa? Ulikufa? Yeah? Yeah? Ni wewe Mkamba? Yeah? Ulikufa? Ni wakuye? Weta wata. Toa pombe. Toa pombe. Toa umaskini. Achilia pesa yake. Achilia pesa yake. Achilia pesa zetu. Unaona njia?
Unaona njia? Unaenda wapi? Wapi? Unaenda wapi? Kuzimu. Kimbia. Kimbia kabisa. 1 2 3. Sema Bwana Yesu, mwana wa Mungu, niokoe, nimechoka, nibariki.
Mwana amo niokoe, nimechoka, nibariki.
Pombe sikutaki, umaskini sikutaki.
Pombe sikutaki, umaskini sikutaki.
Kutoka leo ninahama, naenda kwa ile nyumba ya juu.
Kutoka leo ninahama, naenda kwa ile nyumba ya juu.
Father, I speak healing in the body, in the spirit. Shlala. Hey. This is so painful. Ni nini kinaendelea hapa? Uko wapi sasa?
Tuko Changamwe, nimekuja na hii njia.
Oh, njia hii. Una pesa ngapi sasa?
Mfukoni kuonyesha.
Nionyeshe tu. Hata hii inawekeka kwa kiposhi kweli. Guy. Lete kiposhi yako. Lete kiposhi. Shika hii. Angusha hapo hiyo. Weka kwa mfuko. Uregeshewe pesa zako. Thank you, Father. I speak blessing. Oh my God. Bwana wasaidie. Nyosheni mikono nyote hapa, mpokee hii roho. Twende pamoja. Hiyo kiato ilipotea ndio mahali. Wale wanawake wawili ndio walichukua. Pokea sasa. Pokea roho mpya. Pokea roho mpya. Pokea sasa. Pokea karama ya Bwana Yesu. Pokea karama ya Bwana Yesu. Neema ya Kristo iwe juu yako.
Habari yako mzee?
Nashukuru Mungu. Bwana Yesu ananipenda sana.
Uliombewa jana na mtumishi wa Mungu.
Niliombewa jana mtumishi wa Mungu.
Ulikuwa na shida gani?
Shida yangu haswa ilikuwa ni ndoto, naota ndoto saa watu wamekufa, na especially mamangu. Mamangu, mimi nilizaliwa kwa uganga. Mamangu alikuwa mganga. Na mamangu alikuwa mganga.
Mamako alikuwa mganga.
Na kila nikiomba nilikuwa namuona tu full time mpaka asubuhi kila siku akinipatia pesa. Na akinipatia pesa the following days mambo yangu yanaenda vibaya.
Na ukasema ulikuwa na kazi nzuri zamani alafu ikaisha yote.
Yes, mimi nilikuwa na kazi nzuri. Ya kwanza nilikuwa nafanya kazi, nilikuwa nafanya mahali kunaitwa golf club. Ile mahali pazuri sana, pale mahali ya watu wakubwa, mawakili, madaktari wale wakubwa, pesa ziko.
Kwa ufupi nyota yako ikaenda.
Nilipokuwa naota zile ndoto, nyota ika kidogo, nikawacha mwenyewe automatic.
Ukaisha.
Sikufutwa na mtu.
Jana mtumishi wa Mungu akakuona, ulikuwa hauna pesa kwa mfuko.
Baadaye mtumishi wa Mungu aliponiombea jana, nilikuwa sina pesa kwa mfuko. Na nashukuru Mungu leo nimelala vizuri. Nimeota na apostle akiwa amevaa counter suit nyekundu ya red.
Uliota hiyo.
Tukiabudu na yeye roundabout, nafikiri unajua roundabout ya Changamwe.
Ehe.
Tulikuwa tunafanya ibada pale kwa ile roundabout, mimi na yeye tukiwa wawili.
So badala ya kuota na zile sasa unaota na apostle.
Sasa tukiwa tunafanya ibada ile na apostle leo usiku, tulipoachana mimi nashuka, nimeona nimeenda kama naenda kama barabara ya kwenda airport hivi. Kwangu kulikuwa kama pande hiyo.
So ukaota mkiwa na ehe.
Nikienda hivi nikaona mamangu akiwa ameketi mbali hivi.
At a distance, lakini hakuniongelesha. Mamangu alikuwa ile ambaye amenizaa.
Sasa hakukuongelesha, alikuwa mganga, hakukuongelesha, lakini mkajikuta na Apostle Ng'ang'a amevaa ya red.
Hakuniongelesha. Counter suit ya red.
Ah, God bless you. Apostle amekuja na familia, umekuja na familia yako.
Nimekuja familia yangu.
Tungetaka mama kuja, watoto,
Mke wangu njoo na watoto wangu wakuje.
wife
Kuna Edna na Gloria mahali.
Gloria, Edna.
Edna na Gloria. Edna na Gloria.
Mama, habari yako mama?
Gloria.
This is your husband.
Yes, it's my husband.
Umejua shida yake,
Najua yote kabisa.
maana wewe ni mke wake. Hiyo anasema alikuwa juu akateremka akaisha.
Alikuwa juu sana, anatukalisha maisha ya juu na tukaenda chini.
Ikaisha.
Kaisha kabisa. Pia mi nilikuwa juu, kaenda kabisa chini.
Familia mzima mkateremka.
Kateremka kabisa.
Jana aliombewa pale, uliona?
Mpaka mi mwenyewe aliniacha nyumbani. Aliniambia twende, lakini mimi nilikuwa kwa hali ya kuhangaika kwenda kutafuta chakula. Vile nilikuja nikiwa nimechoka. Yeye mwenyewe akanitamkia akaniambia, kwani hukujua leo kana apostle yuko? Mimi nilimtamkia na hasira, nikamwambia sasa nikienda kwa apostle atatupatia chakula? Na mimi nikaanza kuchanganya.
Ukabaki. Sasa uliona hiyo chakula amekuletea, si alipewa kitu?
Alileta.
Chakula iko Apostle. Hawakuwa na chakula mpaka hasira ikapanda, lakini wamekula vizuri, walipewa pesa na Apostle. Na hivyo tuko na the daughters, just come here. Habari yako?
Nzuri.
Waitwa nani?
Edna.
Na huyu
Gloria.
Gloria. Now what can you say? Babako ameombewa na umeona mabadiliko, what can you say?
That God is good.
God is good.
Yes.
Mmefurahia?
Yes.
Nyota ya nyumba imerudi.
Yes.
Jamani, tuwapatie makofi mazuri wanapoenda kukaa. God bless you.